Naomba tutolewe mwanamke hapa ndani.
Ntakufa kisera. Oya.
Narudia tena. Kwa ajili ya uhai wa maisha yako, naomba tutolewe mwanamke hapo ndani. Oa, nitolewe mwanamke hapo ndani.
Ah, kama ikitokea takufa siku ya msiba usilie, weka zabufa. Kama ikitokea takufa siku ya msiba usilie, we luka luka. Kwanza mi msera, napenda kisera. Kwanza mi msera, ntakufa kisera. Oya, kwanza mi msera.
Sikia nikwambie. Hapa tayari kimeshanuka. Na mimi siwezi kurudi tena huko nyuma. Kama hivi tuendelee mbele.
Ah. Mnaendelea mbele wawili au tunaenda wote? Sasa mimi mnaniacha vipi hapa? Hivi katika hii picha ambayo iliyopo au hii hali ambayo iliyopo, mimi nabaki vipi peke yangu? Hapa lazima tuondokeni wote kwa sababu swati yale mimi nishaingia katika kesi ambayo hainihusu, lakini mimi nishaingia. Ah, leo mnaniacha mimi peke yangu. Wale mabwana wakinikuta peke yangu, sio wananiua wale. Tena natembea na chuma wale. Alimwaga ubongo muda wote. Bwana hapa mimi hapa habaki mtu. Hapa ni mguu wenu, mguu wangu. Makalio yenu, makalio yangu. Popote tunakuwa tunaenda wote kwa pamoja. Habari ndio hiyo. Siwezi kukubali kama kufa tufe wote watatu. Au kama kifa mmoja kwenye watatu anakuwa na mzembe mmoja pekee, lakini sio nife niko peke yangu. No. Haiwezekani. We are together.
Nisikilize. Wewe unajua tunaelekea wapi? Wewe unafuata tu. Unajua tunakuelekea? Oh, sikia. Tuondoke bwana.
Au acha masiala mwanangu. Hili jambo tushalianza wote unajua. Mimi nimeshaingia katika mkumbo ambao mimi ulikuwa unihusu. Sasa leo unasema wewe ondoke na huyu tu inakuwa vipi? Kwa hiyo kumbuke yote mimi nilowafanya au sio? Kwa hiyo sasa leo unataka kunitupa bichi. Kwa hiyo unataka kuniacha sasa kunitupa. Hapa bwana, hapa mimi kuogelea siwezi. Hapa tunaondoka wote. Twendeni watu hawa watatu, yani mwanzo mwisho twendeni wote watatu. Mimi siwezi kubaki. Yaani kweli ndio twende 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 twende.
Hem, tulia, hem tulia, tulia. Taondoka na wewe lakini huko mbele utaenda kunielezea ilikuwaje ukawaleta mpaka nyumbani. Lakini pia hapa sina chochote mfukoni. Kwa hiyo ile pesa yangu nayokudai ndio tutaitumia huko kwa ajili ya kununua chakula. Umenielewa boya?
Mimi hapa nilipo sina hela, hapa nilipo ya Telemani Tigo Pesa wala nyumbani. Sina hata mia ulivyoniona. Hapa baada ya nguo ndani, baada ya box hapa makalio. Sina hata mia. Kama mambo ya kuongea tutaongea tukifika huko. Hapa sio sehemu ya kuongea, sio sehemu salama. Wewe ndio jinsi tulivyokimbizwa. Twende tutaongea vizuri, tutakuelezea mpaka kwa nini mimi nimewaleta nyumbani kwako. Kwa hapa hamna mambo tena kukaa kudiscuss ndugu yangu, tuondoke.
Utanieleza vizuri huko mbele.
Baridi twenzetu.
Ah, kama ikitokea takufa siku ya msiba usilie, weka zabufa. Kama ikitokea.
Nela, samahani sana mpenzi wangu. Nahitaji sana msaada wako kwa sasa hivi. Nadhani unaona yule dada ambaye niko naye anatafutwa na watu wasiojulikana, na kwa sasa hivi hatuna sehemu yoyote ambayo tunaweza tukakaa. Msaada umebakia ni wewe tu mpenzi wangu. Naomba uweze kunisaidia tuweze kukaa kwenu kwa muda. Nikishapata sehemu ya kuelekea nitaweza kumtoa.
Nisaidie sana mpenzi wangu.
Lakini haya matatizo uliyataka mwenyewe Twizy. Nilikuambia toka awali mfukuze huyo binti, hukutaka kunisikia.
Ndio maana nikakuomba samahani. Unajua hii kitu imetokea tu kwa bahati mbaya. Mimi mwenyewe sikupanga kumsaidia. Ni vile tu kwamba ilitokea tu, afu nikawa sina namna ya kumwepuka. Nielewe basi mpenzi wangu.
Twizy, nawezaje kuwasaidia wewe, rafiki yako na huyu mwanamke afu nyumbani kwetu kweli? Nawezaje?
Nela, mimi naelewa the situation. Ila hadi nakuomba, manake sina namna yote ambayo naweza kufanya. Naomba nisaidie.
Kwa nini usijiweke mbali na huyu mwanamke? Maana mabalaa yote haya ni kwa sababu ya yule mwanamke, lakini ukimwachia yule mwanamke ambao anamtaka basi utakuwa huru.
Nela, nikisema nimwache yule binti kwa sasa hivi anaweza kauliwa. Yaani wale watu inaonyesha kabisa kwamba lengo lao sio nzuri. Hata yule jamaa ambaye umeona pale niko naye, naye tayari ashaingia kwenye changamoto hiyo. Siwezi kuwakwepa. Alafu ni swala tu la siku mbili tatu. Yaani mimi na uhakika ndani ya hizi siku mbili tatu nitakuwa nishapata sehemu gani ya kuelekea. Nisaidie basi mpenzi wangu.
Nitakusaidia kwa sharti moja.
Sharti gani?
Siku hizo mbili zikiisha, naomba uachane na huyo mwanamke, usijihusishe kwa chochote kitu.
Sawa.
Napenda kisera, kwanza mi msera, ntakufa kisera. Oya.
Twizy, natoka mara moja lakini sichelewi kurudi.
Jamani, mimi naenda mali watu kidogo.
Twizy, samahani, nilikuwa naomba nikuombe msamaha kwa hayo yote ambayo yalitokea. Nahisi sasa hivi unajutia wema ulionifanyia, kwa sababu kama usingenisaidia sidhani kama hayo yote yangekutokea. Umeacha nyumba yako kwa sababu yangu, na yote tu ni kunisaidia. Isitoshe, umeingia kwenye matatizo ambayo hujui chanzo chake ni nini, wala hujui atakuja kuisha lini. Hilo swala mimi linaniumiza sana, lakini nimevutiwa na ukarimu wako. Wewe ni mtu tofauti sana na ulivyo. Kwa hiyo nilikuwa naona mimi ni bora niende peke yangu, yaani niondoke tu kwa sasa hivi, ili usiendelee kuingia kwenye matatizo yoyote. Maana naona hili swala lishakuwa kubwa na wale watu wapo serious sana. Kulikoni kukuharibia wewe, kukuingiza kwenye kesi za ajabu ajabu ambazo hazikuhusu. Ni bora ukaniacha nikafight mwenyewe.
Kwa sasa hivi mimi sidhani kama ina haja sana, kwa sababu ulishasababisha matatizo kwa upande wangu, na sidhani kama ni salama sana kama ukisema unataka kuondoka ukaishi mwenyewe. Hii vita hutaweza kupigana peke yako. Nadhani jambo la msingi, kwa sababu tushafikia kwenye hatua hii, ni wewe kuendelea kukaa hapa. Mimi bado najaribu kufikiria kitu gani ambacho naweza nikafanya.
Ni sawa, lakini mimi naona nakusababishia matatizo tu. Yaani mambo kila siku yanazidi kuwa makubwa. Na mimi sitaki uingie kwenye matatizo kwa sababu yangu. Na wala sitaki ujutie msaada wako juu yangu.
Binti, kwa Kwa sasa hivi hatuwezi kusolve hili tatizo. Mimi nadhani usalama wako at least ni kuweza kubaki na sisi watoto wa kiume. Tunaweza tukakusaidia. Ukisema peke yako uweze kuingia mtaani, sidhani kama unaweza kutoboa. Unaweza ukaniambia kwamba hawa watu washaua watu wangapi kwa sababu hili jambo?
Samahani.
Nivumilie, usije niacha msela, kautulie, omba nirudi na miela. Nivumilie, usije niacha msela, kautulie, omba nirudi na miela. Ah, kama ikitokea takufa siku ya msiba usilie, weka zabufa. Kama ikitokea takufa siku ya msiba usilie, we luka luka. Kwanza mi msera, napenda kisera. Kwanza mi msera,
Vipi lakini?
Poa tu.
Ah, nimechomoka mara moja nije nikupashe habari kinachojiri kwangu. Huwezi amini, Twizy kanifuata nyumbani. Na amekuja yeye na rafiki yake na yule mwanamke.
Ah.
Na amekuja kuniomba ili akae kwangu kwa muda na yule mwanamke. Sijui mimi Twizy ananichukuliaje.
Kwa hiyo umeamua nini shoga yangu? Kwanza inabidi tumfuate tukamtimue. Tunaelewa kipande hicho?
Hapana, sio hivyo. Wewe mwenyewe unaelewa mimi jinsi gani nampenda Twizy. Waache tu akae kwa muda. Anaonekana yule mwanamke ana matatizo sana. Maana anatafutwa na watu wasiojulikana.
Kwa hiyo nyinyi mmekuwa kituo cha msaada. Wewe na mpenzi wako mmekuwa kituo cha msaada, si ndio? Nakuuliza.
Hapana rafiki yangu Shamila. Wewe mwenyewe unaelewa Twizy nampenda sana. Kwa ajili ya Twizy. Mwache tu yule mwanamke akae, lakini wakijulikana wale ambao unaomtafuta basi.
Habari zenu warembo.
Salama.
Kuna binti hapo mmemzungumzia, mmesema anatafutwa na watu wasiojulikana. Ni mweupe hivi.
Mweupe.
Huyo sisi ni ndugu yetu.
Ndugu zake.
Okay.
Ya, tunamaanisha sisi yule ni ndugu yetu. Kwa tunaomba sana.
Yaani kivipi? Yani sijawaelewa.
Mbona kuzito hapo?
Tunaomba sana kwa sababu tuna uhitaji sana tujue alipo.
kwanza mi msera, ntakufa kisera. Oya, kwanza mi msera, napenda kisera. Ah, kwanza mi msera.
Wewe, makubaliano yetu mimi na wewe ni kumuua. Ina haja gani kwanza kupoteza muda? Inatakiwa ufanye haraka, kwa sababu mimi nahitaji huo mzigo mapema. Nimemaliza.
Madam, kuna habari njema kuhusiana na kazi yetu ile. Kuna mdada ambaye tumempata na akatuhakikishia kwamba anamfahamu huyo mtu. Labda nikuahidi kitu kimoja madam, niamini mimi 100% tutamkamata tu.
Siku zote huwaga napenda taarifa muhimu, na sio hizo taarifa zako ambazo zinaleteaga hapa zisizokuwa na msingi.
Ni jambo zuri kama taarifa zinaashiria kumpata kiurahisi. Nadhani sio muda tena kuendelea kubaki hapa. Kwa hiyo unapaswa kuondoka na kuendelea kuifuatilia kwa undani zaidi.
Yeah. Kwa kuwa unafuatilia, nadhani sio muda mrefu utanipa ripoti kamili. Wakisha baini sehemu alipo, watanipigia simu. Alafu mimi nitaenda huko sehemu husika. Na nikishahakikisha kama yuko hapo, basi nitakupigia simu.
Nahitaji ufanye vitu viende vizuri. Sihitaji kona kona nyingi. Kwa hiyo naomba uwe serious na kazi yangu.
Okay, sawa. Kwa kuwa mara nyingi hunipa nafasi za upendeleo, nitahakikisha hii nafasi lazima niitendee haki. Kwa hiyo sitokuangusha kabisa madam. Niamini tu.
Ni vizuri kama hautoniangusha. Kwa hiyo anza kupeleka ndani.
Okay. Mimi nadhani sitakuja tena hapa. Nitaunganisha moja kwa moja.
Okay.
Ah, kama ikitokea takufa siku ya msiba usilie, weka zabufa. Kama ikitokea takufa siku ya msiba usilie, we luka luka. Kwanza mi msera.
Mna uhakika kwamba yule ni ndugu yenu?
Hakika sisi ni ndugu zake kabisa. Kama nilivyokuelezea, ana matatizo, ndio maana tunamtafuta kila mahali.
Nikiwapeleka unaniahidi nini?
Najua unachokitaka. Tuliahidi muda mrefu kwamba tutampata, tutampatia pesa. Kwa huku kwenu sidhani kama hilo tangazo linaweza likawafikia, kwa sababu ni mbali sana na mazingira yake sio ya mjini. Kwa hiyo tuliahidi atumpata na kutuonyesha uko wapi, tunampa 700,000.
Una uhakika nikiwapeleka hiyo pesa mtanipatia? Au ni kama vile anatwanga maji kwenye kinu?
Ondoa shaka, kwa sababu hili swala mpaka serikali inaijua. Kwa hiyo tutakupatia hiyo pesa endapo utachukua jukumu la kutupeleka.
Nitawaaminije? Maana nyie ni wageni katika macho yangu.
Nikuhakikishie hili swala mpaka serikalini linafahamika. Yule mtoto wa bosi wetu. Kwa hiyo ondoa shaka,
Sawa, nitawapeleka.
unaweza kutupeleka.
Sawa, ila sihitaji vurugu yoyote itokee.
Akituona mwenyewe atafurahi, kwa sababu tulipotezana muda mrefu. Kama nilivyokuambia awali, yule ni ndugu yetu, yaani sisi hapa ni wafanyakazi wa baba yake.
Sawa, twende.
Ah, kama ikitokea takufa siku ya msiba usilie, weka zabufa. Kama ikitokea takufa siku ya msiba usilie, we luka luka. Kwanza mi msera.
Ndugu yenu si ndio huyu?
Ah, kama ikitokea takufa siku ya msiba usilie, weka sabufa. Kama ikitokea takufa.